Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 9 ya mwezi Februari mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjufu ni kukaribisha kunako dondozi, na bila kupoteza wakati tunaanza dondozi kwako litazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa ni kukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele upate taarifa mbalimbali kutoka hapa Live TV. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aweka rekodi utalii, habari katika ukurasa wa pili. Waongoza fedha za kigeni wachangia asilimia 20 pato la taifa, ajira zafikia milioni 1.6, filamu nyingine 4 zaja, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Biteko, watu wanataka umeme si siasa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bunge la guswa VAT, nyumba za NHC, la nusa ufisadi, hazina fedha za utalii uhifadhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Mfumuko wa bei Januari haujabadilika, habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa watoa tumaini upatikanaji sukari, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wabunge wataka ardhi ipimwe kumaliza migogoro, habari katika ukurasa wa 3. Dewji, nilianza kwa kuuza mafuta kwenye madebe, habari katika ukurasa wa 4. Serikali yatahadharisha tiba mbadala Red Eyes, habari katika ukurasa wa 4. Bodaboda jela miaka 30 kubaka abiria, habari kamili ni katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, sintofahamu zaidi sakata la utekaji, ni ufafanuzi wa kamanda Muliro kuhusu waliodaiwa kutoweka mikononi mwa polisi. Akana jeshi hilo kuhusika, asema mmoja huenda ni visasi, mwingine anasakwa kwa uhalifu. Kamishna tume ya haki za binadamu afichua mambo mapya, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wengine hatarini kupofuka Red Eyes, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Hakikisho la Samia uchaguzi huru la waibua wadau, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali kuwalinda wauza maudhui mtandaoni, habari katika ukurasa wa 2. Tanzania yakwama hoja mbili ikipinga fidia bilioni 300, habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia afafanua uzuri miswada ya uchaguzi, asema serikali ilikubaliana na mapendekezo yaliyojikita kuongeza uwazi, likiwemo kubadilisha tume ya uchaguzi kuwa tume huru. Habari katika ukurasa wa 4. Majaliwa aondoa hofu wananchi kuhusu sukari, habari katika ukurasa wa 4. Wabunge EALA waridhishwa utendaji bandari wakosoa, habari katika ukurasa wa 4. Mbunge atamani picha ya Samia iwekwe kwenye fedha, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika tuchukue tahadhari kubadili athari za mvua, waziri mkuu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. PPRA NEEC kuongeza walipa kodi wakubwa, habari katika ukurasa wa 2. DRC, mapigano kati ya jeshi la DRC na waasi wa M23 yakaribia jiji la Goma, habari katika ukurasa wa 19. Vyanzo vipya vya umeme kuanzishwa kukidhi mahitaji, habari katika ukurasa wa 7. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Tulitazame sasa gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia, mabalozi wasiingilie uchaguzi, asisitiza utakuwa huru na wa haki. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Bunge la shtukia kulikoni akaunti mpya escrow, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Vilio vya tawala dola kuadimika, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Chadema yaiita CCM kushiriki maandamano, watembelea The Guardian kujifunza uzalishaji maudhui, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Utoaji wa mimba wachangia asilimia 10 vifo vitokanavyo na uzazi nchini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika serikali Hong Kong sasa yawajia juu Messi Miami, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Azam mechi ya kibabe, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele Nitasaini miswada ya uchaguzi, Samia asema itawezesha uchaguzi huru haki, aonya mabalozi kutoingilia uchaguzi. Habari katika ukurasa wa 3. Tangawizi, maji chumvi, maziwa havitibu red eyes, Wizara ya Afya yatoa angalizo yasema. Habari katika ukurasa wa 4. Biteko, mahitaji umeme ni makubwa kuliko vyanzo. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Bodaboda jela miaka 30 kwa kumbaka abiria wake. Habari katika ukurasa wa 3. Mbunge, picha ya Rais Samia iwekwe katika fedha, serikali yapokea ushauri ya ahidi. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Rais Samia aingilie kati hujuma kilimo mkonge, UIFAM bodi ya mkonge watupiwa lawama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo imeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele. Hii ndiyo mechi sasa, ni Simba vs Azam saa 10 kamili jioni CCM Kirumba Mwanza. Simba ikiwa katika nafasi ya tatu wakati Azam ipo katika nafasi ya pili. Simba katika mechi mbili imefunga mabao 5 na kutengeneza nafasi zaidi ya 10. Faisal katika mechi 13 amefunga mabao 8 ya ligi kuu bara. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika King of Chamazi Mudathir atupia tena Yanga ya komaa kileleni. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ikiwa ni Yanga 2 Mashujaa 1. Msimamo TPL, Yanga katika nafasi ya kwanza na alama 37, Azam FC katika nafasi ya pili na alama 31, Simba katika nafasi ya tatu na alama 29, KMC katika nafasi ya nne ikiwa na jumla ya alama 21, nafasi ya tano ni Singida Fountain Gate na alama 20. Ijayo ni Tanzania Prisons vs Yanga Februari 11 saa 10 jioni, uwanja wa Sokoine Mbeya. United na Msala kwa Tony, habari katika ukurasa wa 9. Alonso aituliza Liverpool, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika Bundes leo Ijumaa ni Dortmund vs Freiburg, mchezo unapigwa saa 4:30 usiku Signal Iduna Park. Hadithi ya Kiranga Komo inaendelea kwenye ukurasa wa 16 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kwa michezo na burudani. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Ninalo gazeti Habari Leo lenyewe katika ukurasa wake wa nyuma limeandika Mudathir shujaa Yanga, mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Yanga wameendelea kujichimbia kileleni mwa msimamo baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Mashujaa, mchezo uliopigwa uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Ngumi wamlilia Isa Ngula, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Azam yametimia. Undani wa taarifa hii katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majaliwa mgeni rasmi bonanza la Taswa, habari katika ukurasa wa 22. Ratiba AFCON ni Februari 10 saa 12 jioni ni DRC vs Afrika Kusini, mshindi wa tatu. Fainali ni Februari 11 saa 12 jioni ni Ivory Coast vs Nigeria. Pata nakala yako gazeti Habari Leo, usome kwa undani zaidi habari hizi za michezo na burudani. Lakini pia ninalo gazeti Tanzania Leo katika ukurasa wake nyuma, habari za michezo na burudani, imeandika King of Chamazi, Mudathir awa shujaa tena, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club Azam FC ni mechi ya kisasi leo. Ndani gazeti hili limeandika Yanga NMB yazindua kadi wanachama milioni 1. Saka afurahia Nigeria kutinga fainali. Taswa Media Day kufanyika kesho Msasani Club. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Queens Yanga Princess zang'ara ligi kuu wanawake, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa nyuma wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo ninakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Live TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.